Ninapo kuna visa, mjomba yeye anasababisha kutoa maswali mimi naulizwa mjomba, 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 mjomba mimi.
Sasa mjomba, mjomba nisikize kwa makini. Leo anti yako anakuja bwana. Au sio? Na akija hapa hapendi wewe akukute. So unajua umeona kama ile siku ile umekuja umemzingua zingua kakasirika. Au sio? Sasa anakuja, mimi niko nakuombaje? Yaani ikiwezekana nenda nje, au sio? Katembee tembee alafu mida mida utarudi.
Sasa kijana wangu nimekuita. Kukuita kwangu hapa kulikuwa na mazingira yamejitokeza ambayo wewe huyafahamu. Ila mimi muda mrefu tu najua.
Achi, achi. Aprukutupa. Yaani mimi nitoke nje na jua kali hili. Mjomba, wewe una akili kweli? Eh? Jua lote hili mimi nitoke nje? Mimi nimekuja mjini hapa kuenjoy, sijaja kupata matatizo mjomba.
Nafahamu kwamba mama yako amefariki muda mrefu. Akakuacha wapi? Kwa bibi yako. Baba yako akawa na misafara misafara yake.
Inakuwaje mimi nikae na danda danda nje huko nazunguka kati ghetto lipo hapa mjomba? Ah, mimi sitoki nje bwana. Siendi bwana. Yaani nimekuja kwa mjomba wangu kuteseka, nimekuja kwa mjomba wangu kuenjoy. Mimi nimekuja hapa mjini kuenjoy. Sasa nashangaa unataka uniweke nje.
Umesikia?
Nahisi hii misafara yake ndio iliyosababisha mpaka leo nahisi kwamba baba yako wewe humfahamu, lakini baba yako yupo.
Ndio hapo kaka. Sasa sikiliza, wapo ndo amekuja, au sio?
Sasa tunafanyaje mjomba?
Sikiliza, wewe nenda katembee bwana.
Ah, mimi siendi kutembea. Sasa mimi nina wazo. Mwambie nakuja.
Nakuja kufungua.
Wewe sikia, mimi nina wazo. Mimi niingie chini ya uvungu au nichukue hii shuka mimi nijifunike pale kama
Sasa mjomba utajifunikaje wakati sisi tupo humu ndani?
Sawa, mimi nimekuelewa faza, lakini sawa baba, mimi nimekuelewa. Ila mimi ninachojua mimi sina mama, sina baba. Naishi na bibi tu.
Wewe inabidi uende nje.
Ah, mimi mjomba mimi nje stoki bwana. Ni stoki. Wewe sikia bwana, wewe tusicheleweshe mambo. Mimi nachukua hii shuka nakaa kama furushi la nguo pale. Wewe vipi?
Ha?
Haya, Haya, sawa.
Usitoke. Mjomba ukitoka utagombana na mimi.
Haina shida.
Naishi na bibi tu. Unavyoelewa wewe. Hapana, mama yako ndio aliyefariki. Baba yako yupo.
Sasa
kama ilikuwa bibi yako amekuelekeza hivyo, hapo alikuongopea, lakini baba yako yupo.
Mjomba.
Pita. Pita. Karibu. Karibu. Karibu.
Ndio yule ambaye kama alikuja kule wewe ulimuona wewe na bibi yako mkutaka naye maongezi naye, basi yule ndo bibi baba yako yule.
Vipi?
Safi, habari.
Ah, nzuri tu.
Baby, ile nini?
Unajua baby, unajua mimi sijafua nguo muda mrefu, kwa hiyo ile ni furushi la nguo. Sijafua nguo muda mrefu, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Usijali bwana baby, eh? Kweli, kweli.
Nguo hizo ndo sijai vile baby kweli muda wote.
Ah, unajua mimi mvivu mvivu kidogo kufua bwana.
Kwa nini usiniite mimi nije nifue?
Nitakuita.
Sawa, mimi mzee nimekuelewa.
Umenielewa vizuri. Nataka kwanza kuja kuongea na bibi yako.
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
Nije nimfahamishe vizuri naye, kwa sababu wewe amekulea sana bibi yako. Ndio maana yote haya mpaka bibi yako anaweka vikwazo na nini na nini, kutokana na muda mwingi kakulea wewe. Lakini laiti kama angekuwa na babako naye yupo, mara moja nakuja 200 300 kaleta mara hivi, na wewe unamuona, bibi yako asingegoma na wala asingekwambia wewe babako amefariki, lakini babako hajafariki, aliyefariki ni mama yako tu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, c'est-à-dire, j'ai du mal à
Baba yako yupo.
Sawa mzee. Mimi nimekuelewa.
Naomba unielewe vizuri.
Mimi nimekuelewa mzee.
Eh?
Baby, kitambaa kiko wapi?
Kitambaa.
Ndio.
Ah, jifutie shati ili hapa.
Hi. Hi. Hi.
Hey.
Ah, pigo gani hizo mjomba? Mimi sijapenda bwana. Mjomba, yaani nimekaa hapa, nimevumilia muda wote, nimekula audio, nimekula deo, muda wote huo mmetafuta mashati kote huko kote mmekosa, ndo mtumie shati langu. Mimi sijapenda pigo hizo bwana. Pigo hizo mimi sipendi bwana. Jikaze.
Maumivu yamemtawala baba, machozi yanatoka hana msaada, majonzi yamemkata mwana, inauma, inauma, mtoto naye amjui baba, majuto nayo yamemtawala, ukweli ndio uliopotea, inauma. Huku mtaani napo kuna visa.
Hodi. Mwenyewe.
Hey, nani tena? Karibu.
Sasa Bikidagaa, nimekuja na ujaji wangu. Juzi kati nilifikiwa na mgeni pale. Huyu mgeni aliyekuja pale kwangu amekuja kulalamika juu ya huyu mjukuu wako.
Ah, asante, samani bwana.
Ndio.
Nilikuwa namuulizia bwana Hans, sijui yupo.
Hans. Hans hayupo.
Katoka.
Hayupo. Katoka, hayupo.
Basi akija mwambie bwana Momo alifika bwana.
Ah, basi haina shida. Subiri kwanza, ngoja kwanza.
Ni baba wa huyu mtoto ndo aliyekuja pale. Sasa kuja kwake zaidi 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 anamhitaji mtoto.
Kwa sababu hujatoa maelezo ya kujitosheleza. Alafu mkononi nakuona umeshika karatasi, barua, sijui. Yaani akija kwamba ulikuwa una shida gani nani? Kwa sababu mimi niambie kwamba mimi ni mjomba wake. Niambie shida zote una shida naye vipi?
Hamna,
Kama unataka kumpa hela sema mimi namwekea kwa sababu mimi ndo mjomba wake.
hamna. Hii barua nimekuja hapa kwa ajili kuna ndugu yetu mmoja anaoa. Ah, hii unaona hii kadi? Hii ni kadi ya harusi
Sijui umenielewa hapa.
Mzee, tafadhali, hapa hakuna cha mwana, umenielewa? Usitake kuniletea habari za kinyago cha mpapule hapa.
ya mwaliko.
Mwaliko wa harusi.
Mwaliko wa harusi. Kwa hiyo nimemletea ndugu yangu hapa naye tuje kumwalika. Kwa hiyo
Sasa subiri kwanza. Ubwabwa upo?
Ha? Sasa unazungumzia tena masuala ya harusi kwenye mchele?
Hivyo umetoka huko umeacha kazi zako kufanya, kuwahudumia watoto wako, kufanya kazi, kuja kunifuata mimi, kunieleza upumbavu wako, au sio?
Sikiliza, usiwe mkali mama Kidagaa.
Kama kawaida upo.
Ah, wa nini kwanza? Wanyama au wa maharage?
Unazungumzia tena mchele kwenye harusi? Kuna basmati kilo 50. Pilau kilo 50. Mweupe kilo 50. Jumla kilo 150 hizo shekhe.
Na nyama kabisa, kila kitu kitakuwepo.
Hi, sasa pilau si lake nyama.
Ah, sasa mimi nilikuwa naomba ninaombe moja. Naomba muongeze maboga, Maboga, miogo na matoborwa.
Maboga. Matoboa ndo nini?
Chakula chetu cha huko Tabora Ichemba huko.
Siftari mjomba shekhe wewe.
Ah, sio futari hiyo. Nitakuja kuonyesha jinsi ya kupika. Hata wao mama nitawafundisha jinsi ya kupika. Waweke tu matoborwa hapo.
Kidagaa usiwe mkali. Ila kikubwa ipo vipi? Fahamu kabisa, fahamu kabisa. Yule hii ni damu yake.
Baba yake ameshafariki na mama yake ameshafariki. Usilete umbea hapa.
Sasa wewe ilete hii pepa, alafu mimi akija mjomba wangu mimi nitamwambia.
Ah, au sio?
Nitampatia. Wewe akija mjomba wangu mimi nampa tayari, tutakuja bwana kwenye
Sasa umesikia? Kwa sababu nimekuta yeye, kumbe mjomba wake.
Mimi mjomba wake.
Basi akifika mwambie hivi, jioni saa 11 tuna kikao pale cha kamati, afike kwa bwana nani huyo. Aje kwa bwana Makoroka pale kwake pale.
Umetoka kwako, umeacha kazi zako kufanya, uhudumia watoto wako na uniletea mimi umbea. We kunguru ni nitoka hapa.
Makoroka.
Ndio kikao kiko pale. Huyo ndo bwana harusi mwenyewe anayeoa huyo.
Basi haina shida kwa sababu mambo ya location kunapatikana nini kile kipo humu kinaelezea kila kitu barua.
Kila kitu kipo humu.
Basi fresh mimi nitamwambia kama ikiwezekana asipokuja mimi nitatokea.
Basi tutafanya mpango, tutakaa tena chini ili mradi tutamuita na yule kijana. Ili mradi tuthibitishe kama sio damu yake tutaelewa. Kwani si vipo tu vipimo vingi na nini na nini, vipo vingi. Lakini unapofanya hivi unazidi mtoto naye kumpausha.
Sitokusikiliza hata kidogo. Nimekwambia toka.
Da? Kwa hiyo uhitaji kabisa.
Toka!
Lakini sasa damu ya mtu haipotei hata mara moja. Ila mimi naamini huyu kijana atarudi kwa baba yake. Mimi naondoka hapa.
Au sio?
Wewe tulia mwanangu. Wewe harusi ulitaka uondoke mwanangu, wewe unataka unikatili rafiki yangu, unataka ukatili tumbo langu.
Basi nakaribishwa wote.
Haina shida.
Ah, sasa mimi naenda bwana.
Haya, poa poa. Blaza, samani, watoto wakali watakuwepo?
Kama wote.
Basi haina shida.
Hapo.
Poa poa.
Toka.
Mjomba kidagaa mkata mwana, huku akishindwa vumilia, baba naye kamtaga mtoto chama, japo huku akimlogezea, ushetani ndio uliotawala, kila kukicha bala jamaa.
Dar es Salaam Ulaya, Tanzania Mbeya. Hey, kazi ngumu, kazi ngumu. Hey, hey.
Cheki saa 11 sasa hivi watu hawajafika. Kikao tunasema saa 6 hapa watu hadi sasa hivi tunakaa hadi sasa hivi watu hawajafika. Tunasubiri nini sasa?
Wewe punguza hasira.
Hasira nini? Yaani afu baadaye ndo nikiona ndo wanakuwa vimbele mbele wanakuja hapa. Oh, tusaidie ndugu, oh nini? Ah. Yaani ndugu wengine lawama.
Watu si hawa wanafika.
Mjomba ndo hapa eh?
Ndio hapa bwana mjomba.
Karibuni bwana.
Asante. Karibuni jamani. Asante.
Watoto, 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 watoto. Milioni 10 500 600 na hiyo.
Sawa.
Karibuni bwana.
Asante.
Da, kuna shukrani bwana mmefika bwana. Karibuni.
Sasa tunashukuru bwana. Tunashukuru. Tunashukuru.
Bwana, kwa uchache wetu mage tumealika wengi bwana. Lakini waliohudhuria ndo kama unavyotuona hapa. Na lengo kubwa ya kikao ni michango bwana. Ndugu yetu anaoa huyu.
Huyu hapa.
Huyu. Nadhani kwenye kadi kule tarehe tukishaeleza tarehe kila kitu. Sasa
Kachukue benki, kachukue zote.
Kafa kweli. Kafa ghafula, kanchukua. Ice, ice.
Hichi kikao yani lengo kuu la hichi kikao ni masuala ya michango. Si mnanielewa?
Ndio.
Na hapa hapa leo tupange kwa uchache wetu uliofika. Kuna kamati tumeziandaa hapa. Tutakuwa na kamati tatu. Chakula, vinywaji na masuala ya usafiri kwenda kuoa. Si ushaelewa?
Ndio.
Sasa maana tumealika sio chini ya watu 50, lakini tumekuja kama unavyotuona hapa, tupo wachache. Kwa kama sisi wakubwa na wenyekiti, kuna bora tupange hapa hapa, kila mtu ajue ana kamati ipi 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 ipi, wengine tutajulisha hapa.
Ah, sawa. Umesikia sasa mwanangu? Mimi nitachukua hiyo kamati ya chakula.
Chakula eh?
Eh, hamna shida.
Ah, unachukuaje wewe? Hiyo kamati ya chakula kwa nini umpe huyu?
Visa vyako vinanitesa mjomba, mjomba, mjomba.
Ah, mbona una haraka ya kwenda kwenye video nyingine? Tulia, usitoke kwanza. Kuna kitu umesahau. Nisikilize kwa makini, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kabla hujaenda kwenye video nyingine. Then ingia kwenye YouTube yetu, andika ANS Film, utaona video zetu. Na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, ili uwe wa kwanza kupata madambudambu yetu, basi we subscribe pale. Usiwe na haraka, usiwe na mapepe. Stay tuned, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Asante sana kwa kutazama.